Game week 9 is a wrap and we are back. Manze?
Same place.
Yeah. The Laid Back and Loud football edition, si ndio?
Ndio hiyo sasa.
Football
Na nyinyi wote mna support Man U, si ndio?
Football dose.
So far so good.
Hapa hatuwezi support Man U.
So far so good kitu gani?
Hata kama nililose.
Nilikam kurealize hata huwa mjiintroduce kwa hii nini?
You're behind Man U.
Kwa hii review.
They already know us.
Lakini we run
I'm PK
Zenga.
Mr.
supporting Manchester United.
G, Mr. G, Mr. G.
Kama kawaida we have manze, game week 9. What are your thoughts?
Out of 38 games zenye zitachezwa, that is the ninth week. Games zilikuwa mingi na very interesting. Si ndio?
Yeah.
Yeah, sasa kulikuwa surprises zilikuwa mingi.
Surprises hapa na pale. Kwanza kuna moja hapo
Kuna moja hapo wenye tulifungwa dakika za mwisho mwisho na Sunderland.
nafurahia hata leo umeamua kuvaa jezi yangu jamani.
Unajua sasa
Because Chelsea, you all know Chelsea ni timu ndogo.
kwa uombolezaji
Walisweat last time aja yake jakauka.
At least hata ukiwatch your
Get your game wanawake wanakauka.
jezi yangu ijakauka bado.
Ah, yeah.
Ni ile kusweat. Sasa kulikuwa na Leeds United na West Ham. So Leeds ilipata a home win against West Ham.
Ni mimi ama hizi promoted teams zinajituma sana? Because niko sure, I think hata Burnley walishinda hiyo game yao, si ndio?
Hata kitu inanishinda ni hizi timu zenye zilikuja, at least sijui walijua secret gani ya kuchapa hizi timu za huku juu.
Aha. Do you know hata Burnley won the game. I mean, all the three promoted teams won their games. I mean, Sunderland we saw waliwacharaza pale. A late minute winner kwanza.
Vibaya sana. Ya,
Ya Talbi.
Hata Bournemouth it's crazy.
inaitangwa msumari wa mwisho.
Ndio Talbi huyo jamaa mwenye aliscore. Honestly, I really well executed goal. Unaona huyo jamaa mwenye alimpatia assist venye alihold vizuri.
Assist, aliturn vizuri hapo akapiga ile kitu.
Manze, so
Kulikuwa na sisi sasa hapo.
Chelsea.
Chelsea, Sunderland.
Sunderland an away win.
So talking about that, acha PK tuambie Sunderland kwa table saizi uko namba ngapi?
Sunderland kwa table saizi wako number 4
Manze, which is crazy.
na point 17.
So tungesema ligi inaisha, nini Sunderland ingekuwa Champions League.
Yeah, sio the league ends.
No, no, alafu ukiangalia kwenye wametoka, lakini wanafanya wanajituma.
Wanajituma pamoja na katimu kanaitwa Bournemouth.
Wako on very good form.
Bournemouth wako number 2.
Tukiongea kuhusu surprises hapo, si ndio? Tuliona Chelsea were beaten, unajua. Yes, which is very okay according to me, Chelsea kutandikwa.
Liverpool.
Alafu Manchester City were also beaten.
Apparently timu kubwa
Aston Villa walitandika City.
Tottenham.
1-0.
Ati Tottenham.
Nini, oh,
City.
Man City.
City, Nini, ndio nasema like timu kubwa I think Man City, Man U ndio ilishinda.
Arsenal.
Arsenal hapo hivyo. I think hizo mbili.
Arsenal wamekauka lakini uliona vile walihema?
Si ndio? Walihema, walikuwa wamehemeshwa na hiyo team lakini the Eze aliweka pale hivyo hiyo bao moja.
Jamaa hata alikuwa kwa FPL yangu. Asante sana Eze.
Alikupea points.
Alinipatia points kadhaa hapo.
Kulikuwa na Newcastle na Fulham.
Newcastle na Fulham.
Newcastle waliwin na home win. Yeah, hapo hivyo. Like naona Newcastle wanaanza kuamka amka kidogo.
Spurs, naona saizi kama kuna naona sisi tuko na a defeat streak. Unajua? We've lost four consecutive games in FPL.
Lakini Champions League mna win.
Ya Champions League, bana tulikuwa
Hiyo ndo hata imeweka huyo coach.
tunacheza na Frankfurt and we all have to agree that they have the worst defense.
So hiyo weekend mlipigwa 3.
Mlipigwa ngapi hapo usemi? Najua sitaki peana story venye inafaa kuwa.
3-2.
Hivyo ndo nasema, but all I'm saying is, I mean, nasema losing four games in a row kidogo hapo ni alarming. I don't know sasa kitu itafanyika. Na sasa talking about streaks, Man United so far three games in a row wins.
Yeah.
Aha.
Yeah, na pia ni improvement.
Waliwin hata hii ndio ilikuwa their first win na Brighton.
Oh, hey, Brighton wanawakaliaga. Hata was lakini jamani, kama uli watch your game, hata kama walishinda ka scoreline ilikuwa 4-2, towards the end of that game kidogo kulikuwa na wasiwasi.
Yeah.
Unajua? Because I mean they had a 3-0 lead, si ndio? Alafu kulikuwa na possible comeback ya Brighton.
Yeah.
I mean, So yeah.
So far tuko number 6 Man U.
Cunha finally scored for them. Yeah, his first goal in the Premier League.
Na hakustruggle kufunga, uliona bao yake?
Hiyo bao yake ilikuwa fiti. I'll give you that.
Eh,
Mbeumo pale pia.
Ilikuwa imeenda Mbeumo.
pia alijituma na at least I guess Amorim saizi ana understand. Kunajua kuna sababu alifanya pale zikaleta hizo ma issues, ndio maana dakika za mwisho mwisho.
Angetoa Casemiro lakini ni sawa.
Yeah. So lakini tuko number 6 kwa table.
Kutoa mtu kaa Casemiro, hiyo ni cost kubwa sana.
Hiyo
Hiyo si ni kaa kutoa defending midfielder.
lakini I think sijui kama sema ni juu ya uzee ama ni nini. Na pia coach anataka watu wapate. So I think alisub Kasi akaweka Mainoo. Lakini sasa mbona mchezesha Ugarte, lakini juu Ugarte hapo kidogo.
Ugarte ni wa kumaliza. Ugarte anakuja kuvunja watu.
Ah, huo jamaa hakuna.
Aya, then kulikuwa hapo na Wolves na Burnley. Burnley iliwin away.
Burnley waliwakilisha.
Hiyo Arsenal Gunners waliwin hiyo na Crystal Palace.
Spurs Everton.
Spurs na Everton Tote ikashinda nini? Ikashinda 3-0. An away win.
3-0 win, si ndio? Tote na tunajua kwanza, najua Man U I think game week 12 watakuwa wapatana na Spurs, so yeah. Ule jamaa
Wewe unafurahianga sana Man U kunyoroshwa.
This weekend though
nani afurahia Man U kinyorosho?
Sasa saa hizi nyinyi mna hakuna mtaona kivumbi.
Ufurahia Man U kinyorosho.
Hata hiyo wiki ifike.
Bournemouth na Nottingham Forest. Wakawin, Bournemouth ikawin nini? 2-0.
So, especially start talking about teams that are performing really nicely so far.
Walienda na 3 points.
I think hata Bournemouth wako, hiyo top tier pale kwa table. You can see that pia wana perform vizuri sana.
Yeah.
Na West Ham wana struggle vibaya sana.
West Ham wana struggle ile noma.
West Ham wana struggle sana. Aha.
Coming to week 10 sasa. Si ndio?
Yeah.
Week 10, game ya kwanza tukianza saa 2 itakuwa ni Brentford na Crystal Palace. Hiyo ni game kubwa vibaya sana.
Brentford Crystal. Crystal kwanza uliona kwanza venye walisumbua Arsenal? I mean, hata kama Arsenal went home with a win,
Yeah, Arsenal ilisikia uzito.
waliko Arsenal walikaza.
Walikuwa wamekaza sana.
Aha.
Then kutakuwa away match, nini? Manchester United itaenda kwa Nottingham.
Nottingham. Nottingham Forest. And it's a win, and it's a win pia.
Wataenda kucheza na wao.
Usisahau kusema hivyo.
Mimi kwanza after this nataka tutengeneze predictions.
Hapana, si.
Ndo hii kitu ni kama tunafaa turudie. Nataka mkimake predictions zenu. We'll do a video for that. Manze. Where you guys make predictions hapo za the next week tuone venye kutakuwa.
Unasema prediction ya hiyo game. Tuone kama ni rent ungekuwa umewekelea zingeenda ngapi.
Kama ingekunywa maji. Yeah,
Haya, kutakuwa na bado Arsenal wataenda away kwa kina Burnley, ndio wakacheze huko.
Burnley.
Then
Crystal Palace home.
Crystal Palace aje?
Na watakuwa home.
Ndio walikuwa wanasema ni game kubwa.
Oh, Crystal Palace watakuwa home.
Kwanza the first half zitakuwa nyumbani.
Na Brentford.
Yeah, na Brentford.
Then sasa Arsenal itaenda kwa Burnley. Then kutakuwa na Brighton na Leeds United.
Yeah.
Yeah. Then kuna Fulham, Wolves, Chelsea tunapatana na Tottenham.
Tottenham Hotspur. Tottenham Hotspur.
Yeah.
Na sisi tunapatana na Unai Emery.
Liverpool na Aston Villa.
Nyinyi mtapatana na Aston Villa.
Unai Emery pale.
Na hiyo mnanyoroshwa pia.
Ah.
Your former sio your
It's a good win. Ni poa mnyoroshe pia.
Unaona kupatana na Harvey Elliott pale. Na kwanza for some reason hapati game time.
enda kwa
We thought that maybe tukimuuza
he's the new number 9 there, lakini sijui kwa nini ana.
hapati game time, lakini tutajua hapo ni aje.
Then
Alafu Man City Bournemouth, hiyo ni game ingine noma sana.
hiyo ni game ingine kali kali sana. Then kutakuwa na Sunderland na Everton.
Sunderland na Everton.
Na kuna West Ham na Newcastle.
Fulham na Wolves.
Fulham na Wolves.
Fulham na
Also watu wako relegation saizi as we speak. But I think sasa tuko game week 10 sasa ndo tunaingia, si ndio? Do you think mnaweza make predictions ya venye table itakaa by the time tunamaliza? Hiyo I feel like saizi now vitu zina take shape. I wanted to know, si ndio? Unadhani pale Mikel Arteta? Me I have a feeling that maybe, I'm a Liverpool fan. Lakini sasa our current form, I don't think kama Hata kama tuta bounce back, I don't think tutabeba hii kitu. Unajua?
Nyinyi si ati hata kama nyinyi si hata kama hambebi.
There's a very good chance. Hiyo hata ni feel like nisha kubali hiyo story, manze.
Like hiyo sasa hata I think kitu yenye mnafaa mconcentrate nayo sana saa hii ni Champions League, juu hata nikaa hiyo ndo mna nini, mna
Ni champe.
Nasema lakini unajua ile game yetu ya kwanza Champions League.
perform vizuri. Juu kama mnashika timu mnachapa tano
Lakini ni Frankfurt, bro, wako na the worst defense kwa UEFA saizi.
Kwa UEFA.
ama Ekitike anapeana siri kupeana.
Si mimi ni kama sikosei, Frankfurt walichapwa hata na Galatasaray game yao ya kwanza. Na Galatasaray walitutandika, so kama sikosei.
So I think sisi Chelsea tuko number 9, lakini sasa so far the last five games tumelose mbili, tukawin mbili, tumelose tatu,
Na red cards ka sita.
Huyu anapewa red
red card ni 15 na tukawin mbili the last five games.
Eh, bro. Kuna stat fulani niliona kuhusu Live. So I have to be biased hapo because it's my team. Walisema ati the amount of teams, the amount of goals tumeconcede game week 9, I think ni the amount of goals tuliconcede by the time tulikuwa game week 21 or something like that. Yeah. It goes to show you how poor we are. Do you think Amorim ataona Europa? Because niko sure huyu jamaa hawezi ona UEFA.
Ataiona.
Haezi ona UEFA, lakini at least atacheza ka Europa ama kitu kama hiyo.
Hawezi ona UEFA.
Sahii lakini ameperform vizuri.
Labda anaweza ona Europa.
Sahii number 6.
Maybe I'm just saying it's out of luck. Because kama coach hizo games, I don't think as much as they're winning, I don't think ni convincing hiyo design.
Hapana, si luck. Una kama game yenye hii juzi yenye tumeona juzi tunaongelea kuhusu.
Uliwatch game ya Brighton wewe?
Niliona, sikiza nikwambie.
Yeah.
Kitu ilinifurahisha na players wote walijaribu. Unaona, yani kujituma tu, wasema acha nijaribu. Unapata it's a score. Unanielewa?
Especially hao new signings wenu wanajituma.
Sasa sasa the moment wanajaribu hivyo, unajua kitambo hawakuwa wanafunga.
Oh, yeah.
Kitu alikuwa anafunga ni mdomo.
Na finally new signing Garnacho aliweka bao fourth minute. I think hiyo bao.
Garnacho siku hizi ana perform vizuri kidogo, si kama venye alikuwa huko Manchester.
Huh? Manchester. Ah, mna destroying players nyinyi watu.
Okay. Hawa ni watu wa kudestroy.
Wana msee kama ako na kiburi.
Hapana, sio kiburi. Hiyo team ni ya kumaliza talent. Lakini Mason Mount niliona ana perform vizuri sana kutoka akuje huko kwenu.
Mason Mount,
Ndio timu yenye sema ni ya kumaliza watu.
Lakini naona saizi mnajaribu kufanya nini culture with the new signings especially. Kina Mbeumo, Cunha. Wako na hiyo kitu. Hiyo kitambo players wa Man U walikuwa wanacheza for the name.
Hiyo ndo team hiyo ndo hao ma players sahii ndo wanabeba Manchester.
I think for the longest time this is the best team yenye tumeona ya Manchester.
So far so good.
So far so
Yeah. By the way, mimi naweza wapea credit, mnacheza.
mnacheza vizuri.
Mnacheza poa.
Kwanza ukiangalia pia system yenye tunacheza nayo si rahisi. Si ati ni
Juu sasa Amorim ameendeleza.
Juu kama hiyo system mimi naona hadi saa ingine pass inapatianwa, unaona Mbeumo ako peke yake.
Lakini unaona position yenye nini anacheza Amad. Amad siku hizi anacheza kama right wing. Huko hivyo.
Ana drift huku.
Ana drift huko nyuma. So it's tactics zinaona zimechange, na ziko effective in a way.
Yeah, I think na pia kujituma yao ma player. I think somehow
Mlisema Palmer is out on injury.
yeah, it's out.
Ah.
Sisi tunateseka kimpango, lakini finally tutarudi. Tutarudi, tutarudi.
Player tu mnoma sana kwa Chelsea ni Moises Caicedo. Hao wengine.
Huyo ndo sasa anatupea mabao. I think sahii tunafungiwa sana na ma mid.
Yeah.
Kulingana.
So tunapatana game week 10.
Week 10 sasa, same time, same place.
Same place, same time.
Hapa hivi tukianalyze tena.
Yeah. Now remember to make your predictions hapo kwa comment section. Let us know, sindio, what do you think about game week?
Hata tuambie timu yako.
Tuambie una support team gani? Na kama una support Man U hakuna haja kushinda kusema.
Hapana. Kama support Man U ni text hapo ama ucomment hapo kwa nini ndio nikujue. Next time tutakuita hapa.
Nice. Hey, and that is a wrap. Na mkumbuke same time, same place next week. Ama ni aje?
Hapa hapa.
Hapa hapa. Okay, bye bye.
Peace.